Walimu 1952 walifunguliwa mashauri ya kinidhamu. Katika mashauri yaliyofunguliwa, mashauri 1362 sawa na asilimia 69.8 yalihusu utoro. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 50 ya makosa yanayofanywa na walimu ni utoro. Katika mashauri 1642 yaliyoamliwa, walimu 919 sawa na asilimia 56 ya adhabu zilizotolewa walifukuzwa kazi. Na hii inadhihirisha ni jinsi gani kamati za nidhamu zimekomaa baada ya kupewa mafunzo na zinatekeleza majukumu yake kwa haki kwa mujibu wa sheria. Sheria ya Tume ya Utumishi wa Walimu inatoa haki kwa walimu kukata rufaa pale ambapo mwalimu anakuwa hakubaliani na uamuzi uliotolewa na mamlaka yake ya nidhamu.
Ni Paulina Nkwama huyo, katibu mtendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu yani TSC. Na sasa hebu tuangalie aina ya makosa yaliyowasilishwa katika Tume ya Utumishi ya Walimu ambayo mashauri 1952 yalipokelewa. Mashauri 1362 sawa na asilimia 69.8 yalihusu utoro wa walimu, wakati mashauri 260 sawa na asilimia 13.3 yenyewe yalihusu kughushi vyeti, na mashauri ya 119 sawa na asilimia 6.1 yenyewe yalihusu mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, wakati mashauri 98 sawa na asilimia 5 yalihusu ukaidi. Mashauri 66 sawa na asilimia 3.4 yenyewe yalihusu ulevi, wakati mashauri 310 yapo katika hatua mbalimbali ya kuhitimishwa. Tugeukie sasa katika uamuzi uliotolewa katika mashauri 1642. Walimu 919 sawa na asilimia 56 wenyewe walifukuzwa kazi, wakati walimu 234 sawa na asilimia 14.3 hawakukutwa na hatia, wakati walimu 115 sawa na asilimia 7 walishushwa vyeo na walimu 89 sawa na asilimia 5.4 walikatwa mishahara na asilimia 15 ya kwa miaka 3. Lakini ni rufaa ngapi sasa zimewasilishwa na kukataliwa? Rufaa 152 sawa na asilimia 61.6 zenyewe zilikataliwa na adhabu kuthibitishwa, wakati rufaa 53 sawa na asilimia 20.9 zilikubaliwa, wakati rufaa 48 sawa na asilimia 18.9 zilirejeshwa mamlaka ya nidhamu kuanza upya.